Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi?
Mambo freshi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuhakikisha tunakutana kwenye maandalizi ya kuelekea Simba Day ambayo ni tarehe 10 kwa ajili ya kuhakikisha wana Simba wote tunapata furaha. Hii ndio maana halisi ya wana Simba kwenda kupata furaha.
Hongereni.
Asante sana kwa sababu ukitambua kile kilichokuwa bora ndio maana halisi hapa kitu cha kufanya tufanyeje? Tumekutana. Kwa hiyo hii maana halisi ya ile ubora ambao wana Simba tulikuwa tunauhitaji tangia mwanzoni kuelekea kwenye msimu ambao unakuja. Mimi ninaamini kilicho bora kinapatikana tangia mwanzoni. Hii ndio maana halisi tunatukuta kwamba tuko wengi kwenye hamasa kwa ajili ya kuhakikisha tunapata kilichokuwa bora.
Tunazungumzia maandalizi ya kuelekea msimu unaokuja. Ubaya Ubwela season 1 umepita, lakini sasa hivi umesema Ubaya Ubwela season 2 unakuja. Unauona Ubaya Ubwela season 2 ukifanya kazi ipasavyo?
Ubaya Ubwela season 2, yani ndio maana halisi ya Ubaya Ubwela wenyewe, kwa sababu unaweza ukawa na season 1 ukakuta unajua zile picha za Kihindi kwamba season 1 inaanza afu inakuwa movie haijaisha. Kwa hiyo sasa hizi tuko kwenye season 2, maana yake tunakwenda kumalizia movie ambayo tumefanyaje? Tumeianza ambayo ya season 1. Nafikiri watu ambao wanaangalia movie za Kihindi nafikiri hili kitu wanakielewa. Maana yake tunakwenda kumalizia nini? Season 2. Na hii season 2 ni bora zaidi kuliko ile season 1. Na ndio maana unakuta usajili wa msimu huu tumekwenda kufanya ubora zaidi, lakini pia tunampongeza na tajiri Mohamed Dewji kutuletea kile ambacho tunakihitaji na tulikuwa tunakihitaji tangia mwanzoni, ambacho tulikiomba. Nafikiri kipindi kile ambako tuliitwa mamluki na kina Dr. Mo, kile kitu kimekuja kufanyaje? Kubadilika. Nafikiri hiki ni pongezi kwake yeye kwa kwenda kututeulia bodi ya mafia. Unajua ile msiite bodi ya nini? Bodi ya mwekezaji, hapana. Ile bodi inaitwa bodi ya mafia. Yaani bodi ya mafia maana yake watu waliokuwa pale wote ni mafia. Kuna Barbara Gonzalez, kuna mzee Azim Dewji, kuna Shangazi, kuna Clatous Magori, mwenyekiti balaa kuwahi kutokea kwenye ile bodi. Na mimi nilipokutana naye tajiri Mohamed Dewji, miongoni mwa vitu ambavyo nilimuomba, nilimwambia kwamba tunaomba siku moja, ndoto yangu kama mjukuu wako kumuona Clatous Magori akiwa mwenyekiti aidha wa bodi au wa klabu, lakini kwanza akafanikiwa kuwa mwenyekiti wa bodi. Mimi ninaamini zile tantalila zote za msimu uliopita, msimu huu tunakwenda kuzika kwenye season 2 ambayo tunamalizia movie yetu.
Nini ambacho kilikuwa kinawafanya mimi mashabiki mnagawanyika mpaka kuwaona wengine ni mamluki ndani ya klabu?
Siku zote kwenye harakati wote hamwezi kuwa sawa. Na hata Mwalimu Nyerere alipoipambania nchi yetu, kuna baadhi ya watu walikuwa hawaamini kama Nyerere anaweza akapata uhuru. Hata akina Mandela alipokuwa anapambania nchi hawakuamini kama Mandela anaweza akachukua South Africa. Lakini pia hata Gaddafi alipokuwa anataka kuijenga Libya, watu wengi walikuwa hawaamini. Kwa hiyo kwenye harakati hamwezi kuwa harakati wote. Lazima wengine watakuwa wana harakati, wengine watakuwa wasindikizaji. Wakati wengine wako nyuma ya panzia na wengine wako mbele ya panzia. Kwa hiyo hiki ambacho kimefanyika ni sawa, lakini pia ni maoni mazuri ya klabu yetu, na ndio maana mnakuta usajili wa msimu huu umekuwa bonge la usajili kwa sababu ya kile kilio ambacho tumelia kuanzia mwanzo wa msimu ambao ulikuwa unaanza mpaka msimu ambao unaendelea, japokuwa harakati inaendelea kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na hofu na wala msiogope. Hiki kinachofanyika ni kitu sahihi ambacho kimesimamiwa kwenye usahihi zaidi, na siku zote kwenye mafanikio hamwezi kuwa wengi. Nataka nikuulize swali, bilionia namba 1 Tanzania, si tajiri Mohamed Dewji wako wangapi? Si yuko mmoja? Maana yake kwamba mtu mmoja anaweza akasimamisha jambo na akafanikiwa, sio mpaka muwe wengi. Kwa hiyo wana Simba tuko zaidi ya milioni 50, wanaweza wakafanikiwa wana Simba wawili tu kwenye kusimamia harakati. Kwa hivyo vitu vyote viko sawa, na mimi ninaamini tuko wote na mahitaji yetu yanakwenda kutimia muda wowote na saa yoyote, kwa sababu malengo yetu kuiona Simba inafanya vizuri, na wala sisi hatukuwa labda Simba ifanye vibaya. Lengo letu kuiona Simba inafanya vizuri na tunakoelekea kule ambako sisi tunafanyaje, tunakuhitaji na ni bora zaidi huko mbele wewe tunakoelekea.
Ni kitu gani ambacho alifeli uongozi ambao uliopita ambao mlikuwa mnauimbia zaidi uondoke madarakani?
Binafsi ni vitu vingi, unanielewa, kwa sababu ukizungumzia kwenye uhalisia lazima utaje vitu vingi, na vitu bado viko vingi na bado havijaisha vyote. Mimi ninaamini taratibu. Unajua unaweza ukalia leo, ukalia sana na machozi yakaisha, lakini usiamini kwamba machozi bado yameisha. Ipo siku utapigwa utalia tena, unanielewa? Kwa maana kilio cha awali kimekitwa, tunamalizia kilio cha pili, na mimi ninaamini kilio cha pili kitakwenda kutimia mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza ukifika, kilio chetu kitakwenda kutimia kilio cha pili. Mimi ninaamini yule mwanzoni tumeshataja na tulimwambia bosi abadilishe bodi. Kama bodi imegeuka, na hata ile upande wa pili ambao sisi tunaulilia utakwenda kugeuka kama ilivyogeuka bodi. Mimi ninaamini kitu bora kwa wana Simba kinakuja, na ndio maana tumezindua jezi bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, aidha mimi nizaliwe au tangia miaka ya nyuma, kwa sababu jezi ya kwanza kuskaniwa kwa simu na kutokea jina la mtengenezaji wa jezi ni hii jezi ya kwanza. Wenzetu wametengeneza jezi, msemaji wao alisema kwamba ukiskani unatokea ile tarehe 8 ambayo amekimbia. Sasa mimi nataka niwape siri. Ile jezi ukiskani kinatoka kichwa cha Ahmed Ally na Jonathan Sowah. Yaani ukiskani ile jezi Vile vichwa viwili ambavyo wao wanavihitaji vinatokea pale. Ukienda unaskani pale pap, vinatoka vile vichwa viwili. Na maana halisi ya ile jezi yao ndala ndio tumewaletea sasa watu wa Ubaya Ubwela. Ukimuona mzee Azim Dewji, ukimuona Barbara Gonzalez, ukimuona Toto Smagoli, ukimuona Rashid Shangazi, ukimuona na yule mwenyekiti wa zamani ambaye alikubali kujiuzuru kwa ridhaa na mapenzi ya klabu ya Simba. Jua hilo balaa lingine limeingia msimu huu na watu watakwenda kulia. Na ile ndala ambayo wameiweka hapa haijawekwa kwa bahati mbaya. Ile ndala wameiweka mapema, wanajua nini kitakachokwenda kutokea mbele. Maana yake wameweka ndala kwanza kwa kuenzi nembo yao. Wale watoto wote waliozaliwa 2000. Yanga nembo yake ya kwanza ilikuwa kanda mbili, na ndio ambayo wameiweka msimu huu kwenye jezi yao. Na ile kanda mbili msimu huu wataitumia kwenye kukimbia na kuandaa vilio kama vilio vya Tamasa, kama walivyoharibu kwenye matambaa yao ya jezi, na ndio vilio watakavyoenda kufanya nini msimu huu. Mimi nangoja ambia wana Simba kwamba hiki kilichopo ni bora zaidi, na ndio maana wamewakuta sasa hivi wanaenda kulia. Umeona hamasa ya leo hapo, wana Simba tumejaa kibao, lakini kwenye hamasa yao chama pale za KM nilikuwepo, walikuja watu 12. Yaani hamasa nilikuwepo pale za KM, ni mjia nyumbani.
Ulikuwepo? Ulifuata nini sasa kwenye hamasa ya watani?
Yaani unaposikia mtani wako ana msiba lazima uende ukamfariji.
Ulienda kuangalia mazingira wao wanaendeleaje?
Slogan yao walisema wanapiga kichwani. Kwa bahati nzuri nilipata taarifa, mimi niliwapelekea kichwa. Na ndio maana nilikuwepo.
Uliwapelekea kichwa?
Niliwapelekea kichwa ambacho wanakihitaji.
Kichwa kipi?
Kichwa, kuna kichwa kimoja kinakaa sehemu tofauti kabisa, ni vigumu kukitaja katika uhalisia wa kawaida. Iko kinatajwa baada ya kwenda kuskani jezi. Ukiskani jezi yao ile ndio unakutana na iko kichwa. Kwa hiyo kama dada yangu unahitaji kujua siri ya kichwa, nenda kaskani jezi ya Yanga, utakiona kichwa ambacho sisi tunakizungumzia. Na ndio maana msemaji wetu alituambia tule karanga, tule miogo, tutafune mbata na tutafune vitu vingine ambavyo vinaweza kutoa, na hata mchele ukiunganisha na nazi vinapatikana ule uhalisia wa msemaji wetu alichokisema. Na ndio maana mimi niliposikia ile kauli nikajaribu kwenda pale kwenye uzinduzi wao wa hamasa nione kama ninaweza kupata fursa ya kuwapa kichwa, lakini fursa ile nilionekana hawakunipa fursa ya kuwapa kichwa. Walituambia tukawape kichwa siku ya tarehe 16 ambayo ni siku ya uzinduzi wa ngao ya jamii, uzinduzi wa ligi ambayo ni ngao ya jamii, tutakwenda kuwapatia kichwa uhalisia ambacho wanakihitaji. Mimi ninaamini msimu huu sio umezindua kichwa. Tumezindua kichwa. Na hapo chengine sasa, kumbe vile vichwa ambavyo wanavizungumzia wao, ukiachana vichwa vyote, sije wakaja na vichwa vya supu pale. Maana ng'ombe alikuwa anachinja msimu uliopita, vichwa vilikuwa havionekani. Wenye lengo lao lilikuwa hilo, lakini bahati mbaya wakafeli. Kwa hiyo sisi tunawaambia uhalisia, vichwa vipo na tutawapatia kichwa ambacho wao wanakihitaji msimu huu na misimu ambayo inaendelea mpaka ile slogan ife ndio tutakuja kuwapatia, sababu wale wameona wamechoka kuwa na mwiko nyuma miaka yote. Yaani ule uchovu wa kuwa na mwiko nyuma, wameamua kubadilisha ule mwiko kuutoa, wanataka kichwa. Na kichwa sisi tutawapatia kupitia msemaji wetu Ahmed Ally. Na ndio maana nikasema kwamba jezi yao ukiskani anatoka Jonathan, kichwa cha Jonathan Sowah pamoja na Ahmed Ally.
Ulipeleka kichwa Mbagala ukupewa nafasi ya kuwapa, unakipeleka tena mara nyingine tarehe 16.
Yaani hiko kichwa ndo kinapelekwa. Sasa hivyo vichwa vya tarehe 16 ni vichwa viwili ambavyo vitapelekwa tarehe 16. Kichwa cha Ahmed Ally pamoja na nani? Na Jonathan Sowah ndo kichwa chake ambacho atakipeleka.
Cha kwako upeleke.
Sisi mashabiki tutakuwa juu tutakipeleka. Umenielewa? Kwamba kuna vitu ambavyo vinakwenda uwanjani kwa ajili ya kutengeneza jambo fulani. Sasa pale watachaguana sasa kwamba yule Jonathan Sowah atampa baba yake mzazi au baba yake mlezi, Ahmed Ally atachagua anampa msemaji mwenzie au anampa nani. Pale ndio tutakuja kujua sasa vile vichwa vinaenda wapi. Mimi ninaamini vichwa vinapelekwa kwa sababu sehemu yoyote lazima kuwa na viongozi ambao wanasimamia jambo, na ndio maana mimi nimewataja watu wetu wawili, hao ni viongozi wa kusimamia namna gani ya ugawaji wa vichwa. Kwa Ahmed Ally ataongoza gurudumu, Jonathan Sowah atafuata, na Jonathan Sowah ndio atakaenda kumpa kichwa baba yake mlezi. Umenielewa?
Umesema mwezi wa kwanza mnaenda kulilia tena kitu kingine ambacho bado kinawasumbua. Ni kitu gani hicho ambacho unaweza kutuambia hapa sasa hivi kutuweka wazi?
Yaani mwezi wa kwanza ni uchaguzi wa klabu ya Simba ambao tunapanda kwenda kuteua mwenyekiti mpya au mwenyekiti wa zamani kurudi kwenye kiti chake. Na siku zote kwenye uchaguzi ndio kwenye maamuzi yaliyokuwa bora zaidi kwenye klabu ya Simba. Mimi ninaamini kile kilio chetu ambacho watu wanakifahamu, mimi sina haja ya kukitaja muda wote kwa sababu nitakuwa nimempa credit mtu kwa 100%. Kile kilio chetu kinakwenda kufa hiyo mwezi wa kwanza ukifika, tarehe ya uchaguzi itakapopangwa. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitazuia sisi kuondoa kile ambacho kimepatikana. Mimi ninaamini kama mwenyekiti wa rais wa heshima ambaye ni Tajiri Mohamed Dewji, Simba alialia, kaelewa kilio chetu na alikubali wito wangu. Mimi ni mjukuu wa Tajiri Mohamed, na alikubali kwamba mimi nilichomwambia na hiki ambacho tunakililia sasa hizi kitakwenda kuisha na kitakwenda kupatikana. Na ndio maana nimekuambia hivi, bodi ya Simba isiitwe bodi ya wawekezaji, iitwe bodi ya mafia. Maana yake nini?
Naamini umafia unaanza kule kule juu, huku chini sisi tunakuja kumalizana tu. Ule umafia wa bodi ya Simba unaanza kule kule juu, huku chini tunakuja kumalizia. Na ndio maana nimekuambia hivi, ile bodi siitwe bodi ya Simba ya mwekezaji, iitwe bodi ya mafia. Ninaelewa nini kitakachokwenda kufanyika. Umafia namba moja ni hiyo tarehe ngapi ambayo itapangwa mwezi wa kwanza, lakini umafia wa kwanza tutauanza kwenye ngao ya jamii, wakati huo tunaendelea kutembeza vichwa vya Tundu Lissu.
Mwezi wa kwanza ni uchaguzi kama ambavyo umesema, na mna nafasi ya kumwacha mwenyekiti wa zamani aendelee au muondoshe. Pengine labda mnamtazamia nani kama hamtoweza kumwacha mwenyekiti wa zamani kuendelea? Mnamtazamia nani zaidi kumweka katika nafasi hiyo ambayo mnaamini atawafikisha kwenye yale malengo yenu ambayo mnayasimamia siku zote?
Binafsi sijawahi kuwa mpepesa macho kwa sababu napenda kwenye ukweli, na ndio asili kwamba ukija kuangalia mimi ni Mmatumbi, na asili ya Mmatumbi ni ukweli, na ndio maana tuliweza kuwini kwenye mambo mengi. Wamatumbi tuna historia kubwa kwenye nchi hii. Mimi binafsi mtu ambaye natamani hata leo ukiniamsha kwenye usingizi, mtu ambaye natamani japokuwa ni mtoto wa kike, Barbara Gonzalez, mimi naona ni chuma cha Mjerumani. Yaani ingekuwa ndo amri yangu au uwezo wangu au kutoa maoni yangu, ningemwambia Barbara Gonzalez nenda kakae kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ninaamini
Akae upande wa wanachama, si mwekezaji tena.
sio mwekezaji, kwa sababu kule si mjumbe. Ningemchomoa kule, ningemwambia nenda kakae kwa wanachama. Kwa sababu gani? Unajua mpira unahitaji watu wa maendeleo na watu ambao wanauelewa mpira. Barbara hanauelewa mpira, na ndio maana mimi namkubali Barbara siku zote. Umenielewa? Najua huku kutakuwa na Barbara, huku kutakuwa na Clatous Magori. Mimi naamini mafia kamili itakuwa imekamilika kile kitu ambacho tunakihitaji. Mtu ambaye natamani hata leo, unanielewa, hata leo hii kwamba tap katangazwa Barbara Gonzalez kuwa mwenyekiti wa Simba, nchi yote hii watu wangetafuta vichwa vilipo. Mimi naamini alishawahi kuwanyoosha na ataenda kuwanyoosha zaidi, na karudi kwenye kuwanyoosha. Na ile ili mafia yangu ikamilike, yule mwanamama awe mwenyekiti. Na hata kama awamu hii nikionana na tajiri Mohamed Dewji, nitakuwa kitu cha kwanza kumwambia ni hiko na kumuomba kwamba mwenyekiti wetu tunayemhitaji, na mimi kwa mapenzi yangu ni mwanamama Barbara Gonzalez. Ninaamini ni miongoni mwa wanamama ambao wana uwezo wa kusimamia vizuri kama unavyomuona Rais Samia, mwanamama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mama bora na ana uwezo wa kuendesha mpira wa miguu na ni mtu mwenye msimamo. Unajua siku zote ukiwa mtu mwenye msimamo, watu inawezekana wasikuelewe. Mtu mwenye msimamo watu inawezekana wasikuelewe. Barbara Gonzalez ni mtu mwenye msimamo. Unanielewa? Kwa hiyo Barbara Gonzalez kama ni mtu mwenye msimamo, watu wanakuwa ngumu kumuelewa. Alisema hapa, no udhamini wa ligi kuwa yule jamaa yao yule muuza magari alikuwa anataka kuwa mdhamini mwenza. Alimwambia uwezekano huu hapa hamna. FIFA ratiba zao hizi.
Muuza magari ni nani?
Muuza magari anajua kadhamini timu ya upande wa pili huko. Anajiita mfadhili, mara muuza chumvi, mara muuza nyanya, jezi anawapa kwa shilingi 100, anaenda kuwatengenezea jezi mbovu, haieleweki. Na mpaka sasa hivi nataka nikupe kodi. Rais wao wa klabu ile ya Matukunyungu ameomba kwa Jayrutty awe mzabuni wa jezi wa msimu ujao. Maana yake amekonda kuwa ametoka kule, kaona yale matambaa ambayo ametoka msimu huu hayauziki, na sasa hizi wameamua kuwatafuta waha wanakopesha mtaani. Sharti namba 1, uwe na shilingi 500. Ukiwa na shilingi 500 mkononi una uwezo wa kukopa jezi ya Yanga.
Kwamba wanatafuta muha mwingine ambaye yupo design kama Jayrutty.
Sio Jayrutty, sio Muha.
Jayrutty Muhaya.
Muhaya, umenielewa? Sio yule Muhaya mwingine. Jayrutty ndo ameenda kumpigia magoti. Wanamuomba awe mtengenezaji wao wa jezi kwa sababu Simba tumepata mkataba mnono na jezi bora. Umenielewa? Jezi zilizovuja ndio jezi ambazo zinaongoza kuuzika kuliko jezi zozote duniani. Unajua Simba msimu huu anaongoza kwa mauzo duniani, mauzo ya jezi duniani.
Ngoza zilizovuja na wakati sio zenyewe, sio hizi ambazo mnazivaa sasa hivi.
Sasa wao sio wamesema wamevujisha. Kuvujisha na maana sisi tunaendana na kauli yao. Jezi tunawaambia kabisa, jezi ambazo wao walitangaza kuwa zimevuja ndio zinaongoza, na zile zile zilizovuja ndizo zilizomshawishi rais wao kwenda kumuomba Jayrutty awe mzabuni wa jezi. Unanielewa? Zile zilizovuja na ambazo walisema wao wamefanikiwa kwenye kuzivujisha ndizo zilizomtaka rais wao akawe mzabuni wa jezi. Maana yake nini? Jayrutty kaleta kitu bora na ni jezi bora ambayo imesimama kama wana Simba tunaiona ni muhimu na ni jezi ambayo tunaishangilia msimu huu. Hatukutarajia haya ambayo tunayaona. Na sio jezi tu. Gari nimeiona bandari inashuka kodi. Jayrutty kashusha gari bandari ya Dar es Salaam tarehe 10 mwezi wa 10, ikifika tu tap mtaiona gari mpya. Na ndio maana rais wao akatamani, akaona jamaa wanapewa mpaka magari, sio magari tu, mpaka designer ya uwanja ambao wana Simba tutajengewa na Jayrutty huko tayari. Kwa sisi tuna wasiwasi gani?
Jayrutty anajenga uwanja.
Jayrutty anajenga uwanja watu ambao wasiopungua watu 12,000. Kwa sababu mimi nilifuatilia mkataba wake nikajua kwamba hiki ambacho kinafanyika ni nini. Japokuwa watu leo hii wanauliza Diadora anafanya nini kwenye jezi ya Simba.
Diadora anafanya kitu kimoja ambacho ni adimu kabisa. Miongoni mwa makubaliano ya Jayrutty na klabu ya Simba ataongezeka mdhamini mwingine ambaye atakuja kuwa anatengeneza jezi, ndio ambaye Diadora, na ndio maana mkataba wetu ni mkataba ghali kuwahi kutoka. Unajua ule mkataba wa Jayrutty na Simba hujawahi kutokea dunia hii. Yaani duniani hamna. Unapewa hela, unapewa uwanja, unapewa siyo nini, unapewa mchezaji, yaani kila kitu.
Lakini kwenye hapo kwenye mchezaji mpaka sasa tunavyozungumza, zimesalia siku chache dirisha lifungwe na bado hatujaona mchezaji ambaye amesajiliwa na Jayrutty kama alivyo.
Mchezaji hawezi kutangazwa kwamba huyu amemsajili Jayrutty kwa sababu wachezaji ni wachezaji wa mpira. Unanielewa? Lakini sisi tunaamini mchezaji wa Jayrutty anaweza akatambulishwa kwenye Simba Day kama surprise ya kusimamia wana Simba. Kwa hiyo huwezi kwenda kumtangaza eti ukasajiliwa na fulani, kwa sababu yule ni klabu ya Simba na klabu ya Simba ina utaratibu kwenye usajili. Kwa hiyo kutokana na alichokiahidi atatoa pesa kuwapa viongozi wa Simba, viongozi wa Simba watasajili mchezaji ambaye mashabiki wa Simba tunampenda. Na tayari tushampeleka mchezaji ambaye tunampenda, na Jayrutty kasema yuko tayari mezani na atasaini muda wowote kuanzia sasa hizi, na furaha zile zinalegea. Na mwendo wa msimu huu kama kawaida, ubingwa ni mali yetu, furaha ni mali yetu. Yaani vitu vyote viwili ni mali yetu sisi kama wana Simba. Tumeanza kuwapiga bao kwenye jezi, tutawapiga bao mpaka viwanjani na tutawapiga bao kila kona. Baada ya kuona matambara yao hayauziki, wameamua kwenda nayo Brazil. Sasa yule aliyompelekea akasema ile anaweka chumbani kama makanyagio. Kwa maana mimi nashangaa najiuliza sana. Baada ya kupeleka mambo ya msingi na kupeleka jezi, hivi vitu unajua kuna wakati vinafikirisha ujue.
Neno lako la mwisho sasa kuelekea tarehe 16 kwenye mchezo wa dabi.
Neno langu la mwisho ni waambie wana Simba, mechi ya dabi hata kama ungekuwa unacheza na kifaranga cha kuku kutoka pale Jangwani, hata kama ungekuwa unaamka wale vyura wa Jangwani wanaelia kila siku. Dabi ni dabi, kwa hiyo cha msingi tujiandae kwa uadilifu na umakini, sije tukafungwa kwa mara ya sita. Unanielewa? Kwa sababu wenzetu ni mechi yao kubwa ambao wanaiangalia ni kucheza na Simba, kwa sababu Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujiandae, tusimdharau na wala tusiwadharau. Tujiandae ipasavyo kwa ajili ya kucheza nao na ili kuwapa adhabu ili tusidhalilike kwa mara ya sita. Mimi ninaamini ushindi upo, wana Simba tukienda na slogan yetu ya nguvu moja ikichagizwa na Ubaya Ubwela part 2 ambao ni kama movie la Kihindi. Movie la Kihindi mwanzoni linaanza, mwishoni linamalizia. Kwa hiyo msimu huu tuko kwenye kumalizia movie letu la Kihindi la Ubaya Ubwela ya awamu ya mwisho, wana Simba wenzangu.
Shukrani.
Asante.